Mwanamke anayejulikana kwa jina la Salma Muhammad Hassan amekutwa akiwa amejinyonga nyumbani kwao Mtopepo. Riyadh TV imefika eneo la tukio na kuzungumza na baba mzazi wa mtoto huyo Muhammad Hassan Isa, ambapo amesema mwanawe hakuwahi kuwa na matatizo ya akili na siku ya tukio hilo alikuwepo kazini na amerudi baada ya kupata taarifa.
Siku moja nyuma huko nilipata taarifa kupitia kwa mama yake kwamba ana homa homa, na wakachukua hela kumpeleka hospitali kati ya Mina au Ifa. Walienda naye hospitali hapo akapata matibabu, wakaja nyumbani akawa anaendelea na matibabu. Mie ni mtu wa kazi, kwa hiyo asubuhi niliondoka kazini siku ya tukio hii saa 12 kasoro asubuhi, mpaka nilirudi nyumbani saa 1 kwa hilo tokeo. Marehemu mimi sikumfahamu kwamba ana ugonjwa wa akili wala matatizo mengine. Alikuwa ni mtu mpole tu, mtaratibu na msikivu. Kwa muda mwingi au kwa muda wote alikuweko nyumbani.
Majirani nao wamezungumzia tukio hilo.
Si kiongozi tu, bali alikuwa kama ni mlezi wa mtoto huyu, kwa sababu toka anazaliwa mimi nipo naye, nimemlea na mpaka leo hii. Yeye baba yake ni kama baba yangu, kwa sababu baba yake na baba yangu wanafanana majina. Kwa hiyo limenisikitisha sana kutokea kwa tukio hili. Kwa hiyo mimi naomba serikali, naomba wananchi, naomba vijana wenzangu, tusiwe na masuala ya kujibebesha mizigo mikubwa katika nafsi zetu wakati uwezo wetu ni mdogo. Kwa kweli binti hakuwa na masuala ya kimapenzi. Tena alikuwa ni mtoto mtiifu, ni mtoto ambaye mashallah alikuwa anamsikiliza kila mtu, anamheshimu kila mtu. Ila msongo wa mawazo na changamoto tu za kifamilia ndizo ambazo zimetokea kumpelekea huyu mtoto kuwa na stress nyingi na kuaga dunia. Lakini hakuwa na masuala ya kimapenzi, hakuwa akishughulika na shughuli zote ambazo zitamsababishia matatizo mengine. Kiukweli tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi kutokana na hilo. Ila tu Mwenyezi Mungu amepanga, basi ndio limetokea.
Ili ya wazazi na walezi kama sisi, jambo kama hili linapotokea, tuwe karibu na watoto wetu, tuwape mambo ya dunia ya hanasa, ili wasichukue uamuzi kama huu uliotokezea. Asante sana.
Mjumbe wa Sheha Shehia ya Mtopepo Omar Hamis Ramadhan amesema baada ya kupata taarifa ya tukio hilo wamechukua hatua ya kupeleka katika vyombo vya sheria kwa ajili ya uchunguzi.
Tumepokea taarifa kutoka kwa mwananchi wetu kwamba kuna raia wetu kajitundika eneo la kwa Jomba. Tulichofanya sisi ni kuchukua hatua za haraka kuja eneo la tukio, kuja kuangalia hili swala, na tulipofika tulikuta hili swala kweli lipo au limetokezea au mtu kajitundika. Tulichofanya ni kupeleka taarifa sehemu husika ambayo ni ngazi ya polisi kwa ajili ya kuja kufanya utaratibu wa kuiondosha maiti au kuchukua maiti kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ushauri wangu kwa familia, na si hii tu ilokumbwa na hili tatizo, familia zote na si shehia yangu tu, kwamba lazima wazazi tutengeneze mazingira ya kuweza kuwa karibu na watoto wetu, kwani itasaidia sana kuweza kupunguza matukio kama haya. Mtoto atapokutwa na tatizo la aina yote ile, itakuwa ni rahisi sana kumkabili mzazi wake kuweza kumpa changamoto yake. Lakini ikiwa kama tutaishi katika mazingira ambayo sio stahiki, si rafiki na watoto wetu, basi matatizo haya yataendelea kutokezea, kwa sababu mtoto atapopata na changamoto yoyote ile atashindwa kumfesi mzazi wake kumwelezea tatizo lake, na hatima yake atachukua maamuzi magumu kama huyu aliyechukua.
Mratibu wa wanawake na watoto shehia ya Mtopepo Mwanamvua Juma Hassan ametoa wito kwa wazazi wote wawili kuwa karibu na watoto wao ili kuweza kujua matatizo yanayowakabili na kuyatatua kwa haraka badala ya kujidhuru.
Mimi ninachowashauri wazazi wenzangu, tuwe karibu sana na watoto wetu. Kwa kutokana tutapokuwa karibu na watoto wetu, tutapata kujua wana kitu gani au wana tatizo gani. Alafu na sisi na vijana nawashauri wawe wawazi, wasikae na mawazo ndani ya nafsi zao, kwa sababu hizi nafsi zinatupeleka vibaya. Kwa sababu unapokuwa na mawazo, ukenda kwa mzee au ukenda kwa mwenzio ukimhadisia, yanakuwa linaondoka lile tatizo. Sasa ukisema unakaa nalo, Ndo unaathirika kisaikolojia, hatima yake unachukua uamuzi usiofaa. Mimi cha kusisitiza zaidi hasa wazazi tuwe karibu na watoto wetu. Hichi ndo muhimu, kwa kutokana hili wimbi linakuja vijana wa miaka kama hii na vijana wadogo wa miaka 10. Sasa mimi kama mratibu nasisitiza sana wazee katika pilika zetu, lakini tujitahidi kuwa na vijana wetu karibu. Tunapokuwa na vijana wetu karibu, hata hizi changamoto pia zitatupungukia, kwa kutokana sisi wazee ndo majukumu ya kila kitu. Lakini na hiyo wazee isiwe mzee mama tu, wazazi wote wawili wawe na mashirikiano baina ya mama na baba ili kulea familia.
Mwenyekiti wa taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza mkoa wa Mjini, Juma Haji, amesema kamati imesikitishwa sana na matukio hayo yanayojitokeza kila mara katika jamii.
Mimi tugusa sana, ila na familia vile vile tunatakiwa tuwe makini sana na mambo kama haya. Kama sisi wana wa amani, kwa kweli tumesikitishwa sana katika mkoa wangu matukio kama haya kila mara kutokea katika mkoa wa Mjini Magharibi. Vile vile nipongeza sana shehia, katika shehia hii imetoa mwelekeo vizuri, hata polisi wamekuja katika matukio haya, wametoa mashirikiano, wametoa kila jambo lilikuwa linahusika katika msiba huu. Kwa vile nashukuru sana serikali imekuja na imeshika mkono sana, tunashukuru sana kwa jambo hili.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, Richard Tadeo Mchomvu, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ni kwamba jana tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 majira ya saa 1 za usiku huko maeneo ya Mtopepo wilaya ya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi, yuko binti mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Salima Mohamed Hassan. Yeye ana miaka 23, ni Mshirazi, mkazi wa hapo kwa Mtopepo. Binti huyu alikuwa anaishi na wazazi wake, baba yake mzazi na mama yake wa kambo. Kwao halisia ni Pemba. Kwa hiyo kama mnavyoona ni binti wa miaka 23, alikuwa anaishi na wazazi wake hao. Na kaka yake alikuwa anaishi jirani na maeneo ya wanakoishi wazazi wake. Kwa hiyo jana kwenye majira ya saa 1 usiku mtu mmoja alifika kwenye chumba cha kaka yake kumwangalia, akakuta mlango uko wazi. Kuangalia ndani akakuta huyu binti amejitundika, amejinyonga kwa kitenge, akawa amefariki dunia. Kwa bahati mbaya hakuna ujumbe wote aliyouacha pale kueleza ni kwa nini ameamua kufanya tukio hilo. Lakini uchunguzi wa kidaktari umefanyika na imethibitika kwamba ni kweli tukio hilo ni la kujinyonga na si jambo lingine. Kwa hiyo tumelipokea kwa masikitiko kwa kuangalia umri wa binti mwenyewe, lakini na kuona umuhimu wake katika jamii na hatua aliyochukua. Kwa wito wangu kwa mabinti, hata vijana, hasa vijana, na unapokuwa na mgogoro na jambo ambalo halijakufurahisha na jambo ambalo unaona ni kero, kuna watu wa kufanya counseling, kuna watu wa kufanya ushauri nasihi, wanakupa ushauri jinsi gani ya kuishi na mambo yale utaondoaje. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba ukipatwa na msongo wa mawazo, jambo limekutatiza, ni vizuri kwenda kwa wataalamu ili wakushauri, au wazazi au wazee, watu ambao wamekuzidi umri.